Hii inastaajabisha kupita maelezo. Unaambiwa mtoto wa tajiri alikuwa akisumbua miaka 2019. Sasa kilichotokea kinashangaza, kinastaajabisha na kuogofya pia. Babake mwenye pesa kupita maelezo aliamua kumtupa huyu mtoto miaka ya 60 huko. Sasa kinachotokea ni kwamba huyu mtoto alienda kusota ajabu. Swali linalosalia, inawezekanaje akatupwa miaka ya nyuma kati huko 2019? Hichi ndo tunachoenda kukiangalia kwenye huu hapa mzigo. Huu mzigo unakwenda kwa jina la Son of a Rich, mtoto wa tajiri wa mwaka 2019. Mimi naitwa PYUGA MC Man, himself man from the city cha time. Simama na mimi mwanzo mpaka pale panapoitwa mwisho. Twende down.
Bonge Story.
Mzigo unaanza kumuonesha mtoto akishua, mtoto wa tajiri kupita maelezo kutoka nchini Russia. Huyu dogo anakwenda kwa jina la Sam. Babake ni mfanyabiashara mkubwa kupita maelezo na ana nguvu ajabu unaambiwa. Sasa kwa kuwa babake ana pesa sana, dogo janja alikuwa anatumia pesa vibaya sana yani. Hafu akawa mtoto fulani mtukutu kupita maelezo. Kila siku yeye alikuwa anashinda klabu tu, tumia pesa vibaya kupita maelezo. Yani fedha za babake alikuwa anazitumia katika mazingira ambayo si mazuri kabisa. Unaambiwa Sam alikuwa anajiona yeye ni mkubwa kuliko mtu yoyote yule. Akiwa mbele ya watu atajiona bora kuliko mtu yoyote. Yani hakuna mtu alikuwa anamheshimu Sam. Siku moja Sam alikuwa yuko na bidada mmoja kwenye gari yake. Unaambiwa alipofika umbali fulani hivi, kwa kuwa kashamtumia akamforce ashuke. Hebu shuka kwenye gari yangu, unaichafua, mchafu tu wewe. Bidada akashuka, kisha akawasha gari yake kwa spidi kubwa, Ferrari fulani hivi, alikimbiza ajabu. Wakati huo unaambiwa dogo janja amelewa. Anachojivunia ni nguvu ya pesa za babake. Aliendesha gari vibaya sana. Akiwa barabarani hakutii sheria wala kanuni yoyote ile ya barabarani. Alivunja vunja karibia kila sheria. Sasa kuna wakati alijikuta amefika mbele ya polisi mmoja hivi. Polisi alipomsimamisha dogo, dogo akamrushia pesa. Imani yake ni kwamba kitu chochote duniani kinaweza kununuliwa na pesa, lakini kwa sasa ilikuwa ni mawazo yake tu hayo. Kuna watu ambao hawawezi kuwanunua kwa pesa. Sasa hii siku akiwa anakimbiza gari yake ya Ferrari, polisi alikuja mbele ya gari yake akamwambia, simama gari, unakimbiza vibaya sana. Polisi alirushiwa hizo pesa usoni. Hebu chukua pesa hizo wewe, hebu toka hapo, simekupa pesa. Polisi alikuwa ni tofauti na polisi aliyowazoea huyu mshikaji, akakataa kuchukua hiyo rushwa, kisha akamwambia simama ufate sheria. Polisi alipomfanyia hivi, Samu alikuwa na hasira sana, akataka kuendesha gari yake kuondoka hapo. Polisi akaenda kusimama mbele ya gari na kumwambia dogo janja asimame. Simama. Cha ajabu ni kwamba dogo janja Sam kwa dharau alizokuwa nazo akaenda kuendesha ile gari bila ya kusimama, akamfanya polisi aning'inie tu mbele ya gari. Aliendesha gari kwa spidi ya ajabu. Kuona polisi anaendelea kumng'ang'ania, Samu akaanza kupiga kelele hapa, lakini mwisho wa siku akaanza kumcheka polisi akiamini hakuna kitu kitachoendelea. Sasa kwa kuwa dogo janja hakujali, polisi aliumia vibaya sana. Mwisho wa siku dogo janja akakamatwa na kufikisha mpaka kituo cha polisi, akawekwa ndani huyu dogo janja Sam. Lakini unaambiwa licha ya kwamba alikuwa jela, dogo janja alikuwa ajali kitu chochote. Unaambiwa alikuwa anawaambia polisi ya kwamba mniletee basi mwanamke nilale naye, na muda mrefu sijauona washikaji. Lakini anayafanya yote kwa kuwa ni mtoto wa tajiri, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye pesa yani. Hivyo polisi hata hivyo walikuwa wakihofia sana, hawakumjibu kitu chochote wala hawakumfanya kitu chochote. Yule polisi aliyekuwa ameumizwa na Sam alimfuata babake Sam akamweleza kila kitu. Baada ya hapo Sam akaja hapa, aliposikia mambo yote ambayo babake ameambiwa, baba ikabidi amtoe tu mtoto, hakujali hicho kitu kwa kuwa mtoto ni mtoto. Lakini mwisho wa siku babake na Sam ikabidi yeye tu amrudie yule polisi aliyeumizwa na kumuomba msamaha, kisha akaahidi ya kwamba mtoto wake haji kurudia tatizo lote hilo alilolifanya. Kwa kuwa polisi walikuwa wanamheshimu babake na Sam, ikabidi tu amwachie Sam tu kama babake alivyoomba. Nje ya gereza huko, babake na Sam alimbeba Sam, alimfokea kwa hasira sana yani. Lakini unaambiwa Sam alikuwa ajali hata babake anavyomfokea. Kipindi babake anaongea maneno yote haya, yeye ndo kwanza anachomoa sigara na kuiweka mdomoni mwake, anaivuta mbele ya baba. Kiuhalisia ni kwamba dogo janja Sam mamake alifariki muda mrefu kidogo, hivyo yeye alibaki kuwa mtoto wa pekee wa babake. Hivyo kufuatia yote haya, babake na Sam amekuwa akifanya kila kitu ambacho dogo janja anakitaka kwa kuwa ni mtoto wa pekee tu. Hivyo basi Sam kwa sasa anajua tu babake hawezi kufanya kitu chochote nje na kumfokea tu, huwezi nifanye kitu. Lakini mwisho wa siku kwa sasa unaambiwa babake na Sam amefikia kikomo, yani kashachoshwa na tabia chafu za Sam. Alichogundua ni kwamba Sam hawezi kuacha hizi tabia, atabadilika kuwa gaidi sana yani. Hivyo basi akaamua kujaribu kuanza kupambana kubadilisha tabia za mtoto wake. Akaenda kumweleza rafiki yake mmoja tabia chafu za Sam, akaeleza vizuri sana na akadai ya kwamba anahitaji kumgeuza Mtoto wake na kumfanya mtu wa kawaida sana, awe ni mtu anayeheshimu kila mtu, anajali kila mtu, mwenye tabia nzuri. Rafiki yake akamwambia kwamba kuna mtu mmoja ambaye yeye anamfahamu, amekuwa akifundisha watu wengi sana, yani watu wenye tabia chafu wamebadilika na kuwa watu wenye tabia nzuri. Ana njia zake za ajabu, lakini kiuhalisia atabadilika na kuwa mwenye tabia nzuri. Babake na Sam akakubali kwenda kumuona huyo mtaalamu wa kufundisha watoto tabia nzuri. Walipofika hapa, cha ajabu ni kwamba walimkuta mshikaji tayari amekwisha kujinyonga. Oh, lakini ukweli ni kwamba tunagundua hii ni miongoni mwa njia ambazo yeye huwa anazitumia kuwafundisha watoto, hivyo hajajinyonga kiuhalisia, mwamba bado yuko hai. Akaeleza ya kwamba hii njia huwa anaitumia kuwanyosha watoto, kisha mwisho wa siku akajikata kidole chake gumba hapa, kisha akawaangalia akamwambia, umeona hichi ni kidole feki ambacho mimi nimekiweka hapa, na hizi ni njia ambazo mimi huwa nazitumia kuwanyosha hawa watoto. Kuona yote hayo, babake na Sam akajua ya kwamba kuna uwezekano mkubwa huyu mtu anaweza kumnyosha mtoto wake Sam na kumfanya mtu mwenye tabia nzuri. Akamwambia tabia zote za Sam na akamwambia namna gani anahitaji mtoto wake awe na tabia nzuri. Wakati huo tunamuona Sam yuko upande huo hapa wa club kama kawaida, amembeba mtoto wake hapa mrembo, ananyoka naye kwenye gari ambalo amelipaki sehemu isiyostahili, na hivi anafanyaga kila siku tu. Kipindi alipogeuka kuangalia gari yake, anakuta gari yake imebebwa kwenye gari. Hey, vipi tena, mbona gari yangu inaondolewa hapa? Alikasirika kupita maelezo, akaanza kuikimbiza ile gari iliyobeba gari yake. Wakati anakimbilia hiyo gari, kuna mtu alimpiga upande huu hapa nyuma, na ndipo hapo Sam alizima hapo hapo. Anapokuja kuzinduka, anajikuta amevaa nguo za ajabu, yupo kwenye sehemu ambayo watu wanafugia farasi. Hii ilimshtua, alishindwa kuelewa imekuwaje mpaka amekuwa hapa. Kabla hajafikiria, kuna mtu akaja upande huu hapa, anakwenda kwa jina la Arthur, akamwambia amka, amka, fanya haraka, tajiri anakuja muda si mrefu, unatakiwa uhakikishe umeandaa farasi zote kwa ajili ya inabidi aipande farasi. Sam hakuelewa nini kinachoendelea hapa, kwa nini anapewa oda hii, wala hakuelewa haya maneno anayoyasikia kutoka kwa huyu mtu. Alikasirika sana, alikuwa hana idea nini kinachoendelea hapa. Muda huu hapa kuna mwamba mmoja alikuja hapa akambeba Sam na kwenda naye mpaka nje, kisha akamwambia kwamba nilikwambia uandae farasi, kwa nini hujaandaa farasi mpaka sasa? Sam amenichanganyikiwa tu, anadai ya kwamba mimi nimesahau, hata sielewi, ndo kwanza na kuona yuko mara ya kwanza, wewe ni nani? Muda si mrefu akaja tajiri kabisa, mmiliki wa hii hapa ardhi. Alipofika hapa, huyu mwamba aliyembeba Sam na kumtoa mpaka nje akamgeukia bosi wake na kuanza kumlalamikia, tumemwambia muda mrefu sana afanye kazi, cha ajabu ni kwamba mpaka muda huu hajafanya kazi yoyote ile. Oh, hajafanya chochote. Kusikia yote haya, bosi alikasirika sana, akapata hasira na kutoa oda mwamba achapwe sana, atandikwe. Mwamba alitandikwa mijeredi ya kutosha sana yani. Kisha master mwenyewe akadai ya kwamba nenda zangu huko kunywa chai, nitaporudi farasi ambayo nimeambiwa anatakiwa kuandaliwa inatakiwa aandaliwe mapema sana, kama haitakuwa hivyo basi tutatoa adhabu nyingine kwa Sam. Sam kwa sasa amechanganyikiwa, haelewi nini kinachotokea hapa. Ili kumsaidia Sam asiendelee kupata hii adhabu, yule rafiki yake Asa aliyekuja kumwamsha ile asubuhi alimbeba na kumchukua na kumpeleka yale mazingira. Humu ndani Sam akamwambia Asa, nahitaji nipate simu, nimpigie simu babangu. Babangu akisikia yote haya atakuja kuwakamata hawa watu, hawezi kuwaacha kabisa yani, hataua wote. Asa akamjibu ya kwamba simu ni nini? Simu ndio kitu gani hicho? Mimi sijui kitu chochote kuhusu simu. Wewe andaa tu farasi kama ulivyoambiwa, kiutaratibu tu, wasije wakakupa adhabu kubwa zaidi. Sam anazidi kuchanganyikiwa tu, kwa nini niko hapa? Nimefikeje mazingira haya hapa? Akajaribu kukimbia tena. Kipindi anakimbia akawa anapiga kelele tu kwa wanakijiji hapa, pigeni simu polisi, pigeni simu polisi. Lakini hawa wote walikuwa wafahamu wafanye nini, polisi ni nani huyo anayemwongelea Sam? Kipindi anakimbia ndipo Sam alipokuwa anazidi kugundua tu hapa sio mjini, ni kijiji. Lakini wanakijiji wa hapa walimfanya Sam aelewe ya kwamba huu sio mwaka 2019, huu ni mwaka wa nyuma sana, miaka 1000 na karibia karne ya 18 nyuma. Anagundua amesafiri miaka 200 kurudi nyuma. Alipaniki sana Sam, akajaribu kukimbia, lakini kipindi anakimbia hapo kuna mwamba alimkamata, mmiliki wa hii sehemu na tajiri wao. Akagundua Sam alikuwa anajaribu kukimbia, ikabidi amkamate Sam na kumwambia kwamba mtu yeyote anayejaribu kutoroka siku zote huwa anapewa adhabu ya kifo. Sam alichukuliwa na wafungwa wengine kwa ajili ya kwenda kunyongwa hapa. Sasa kipindi Sam anaandaliwa kwa ajili ya kunyongwa, binti wa tajiri alimfuata babake hapa na kuanza kumwambia babake, akamwambia baba, mimi nimechoka, kila siku unamwaga damu za watu. Leo hii ni birthday yangu na bado nataka kumwaga damu ya huyu kijana wa watu. Baba, kwa leo basi samehe watu, usimwage damu ya mtu kwa kuwa ni birthday yangu, iwe kama sherehe tu. Basi huyu tajiri akawa amekubali kumsamehe Sam, na kila kitu kinachotokea hapa kwenye kijiji unaambiwa kulikuwa kinatazamwa na watu. Kulikuwa kuna mmoja kati ya eagle hapa anatambaa tambaa juu huku, na kila siku huwa anapita pita hapa, na ndipo tunapogundua ya kwamba huyu sio eagle lakini ni drone ambayo inarekodi kila kitu. Na hii mazingira ya hichi kijiji ni setup hii imetengenezwa na babake na Sam, ambaye ameamua kutumia pesa zake nyingi sana kumtengeneza mtoto wake awe na tabia nzuri. Mwisho siku trainer ndiye aliyetengeneza hii kitu hapa, ametengeneza seti katikati ya msitu kumfanya Sam aamini ya kwamba amesafiri kurudi miaka ya nyuma.
nyuma sana, karne ya 18 hivi, na hivi kwa sasa anaishi maisha ya kijijini kabisa kama mfanyakazi wa bosi mkubwa hapo kijijini. Kila mtu ambaye yupo pale kwenye kile kijiji ni kama mwigizaji tu ambaye ameajiriwa na yupo kazini. Sam tu ndo afahamu yote yanayoendelea. Sasa kupitia microphone yeye alikuwa anaongea na watu wake na kuwapa maelekezo nini wafanye na kipi kinatakiwa kuendelea muda huu hapa. Sasa mpaka muda huu Sam alikuwa ameshakubali kabisa kwamba amesafiri kurudi miaka ya nyuma sana, na hivyo kwa sasa anataka kuamua tu kuanza kuishi maisha pamoja na watu wa hichi kijiji. Sasa asubuhi kulipokucha leo hii hapa, anaangalia tu, yupo kwenye zizi la farasi. Amezoea kuishi maisha makubwa ya kitajiri ya kifahari, anaamka kwenye moja kati ya bafu moja imenyoka sana, lakini leo hii hapa anakojoa kwenye misitu tu, anakata gogo msituni na kujichambia nyasi. Anaendelea na kazi yake kama kawaida, anavuta farasi. Leo hii hapa tena kaja kukamatwa, unaambiwa anatandikwa tu, yani kakosa kadogo mijeledi ya kutosha. Usiku unapofika Samu anashindwa hata kulala pia, inabidi tu alale kwenye nyasi hizi hapa. Anashindwa kuelewa nini kinachoendelea, kwa nini niko hapa, kwa nini naishi maisha haya hapa. Alimuomba sana Mungu siku mzima, naomba nirudi miaka yangu nilipokuwa mwaka 2019, ee Mungu. Lakini kila kunapokucha Samu anaendelea na kazi zake. Siku moja akiwa kazini hapa alisikia kuna bidada analia, yuko upande huu hapa pili. Samu alipoenda kumwangalia vizuri akagundua, oh, ni yule binti wa utajiri wao, anakwenda kwa jina la Sofia. Samu akamfuata na kumuuliza kwa nini unalia? Sofia akamwambia kwamba babangu anataka kuniozesha kwa mwanaume mmoja mzee, sihitaji mimi wewe mwanaume mzee anioe. Samu akadai ya kwamba bwana ni jambo la kawaida hilo wewe, bwana jambo jema tu, wewe unatakiwa uolewe na huyo mzee kwa kuwa ni mzee sana, atawahi kufa na wewe utabaki na mali za huyo mzee. Sasa unakataa nini wakati utajiri huo? Unaambiwa dogo janja Sam licha ya kwamba yupo kwenye hali ngumu kama hii, bado ana mawazo yake ya kutaka kunufaika kwenye chochote tu. Ana roho ngumu, ana roho ya ajabu sana yani. Sasa mwisho siku ikakata, na siku iliyofuata Sam alienda kuiba kuku ya tajiri wake, kisha akaenda kumfuata rafiki yake Asa, akamwambia Asa, hebu muandae huyu kuku tutamla wote kwa pamoja. Sasa kipindi kuku ameshaandaliwa na kuiva vizuri, Asa alienda mazingira mengine huko kwa ajili ya kuangalia mazingira ya kutafuta maji ya kunawa. Sasa Sam yeye alimtafuna yule kuku peke yake yote na kuacha kitu chochote kwa Asa. Asa aliporudi na kifaa chake cha kumlia kuku, akagundua kuku kashaliwa yote. Kisha akamwambia kwamba nimekula kuku na nimekula mpaka share yako. Kusikia yote haya, Asa alijisikia vibaya sana yani. Baadaye kidogo kiongozi wa wafanyakazi wengine aligundua ya kwamba kuku ameibiwa hapa, na ndipo akaanza kutafuta nani ameiba huyo kuku. Akawakusanya wafanyakazi wote hapa na kuwaweka sehemu moja, kisha akawaambia wafanyakazi wote hawa lazima mseme ukweli, nani ambaye ameiba kuku. Ambaye ameiba kuku anatakiwa kujitoa mwenyewe aje mbele. Kama hamjajibu kila mtu atapewa adhabu hapa. Sasa mwisho siku wakaanza kuangalia sura ya kila mmoja mmoja, wakapata hisia huenda Asa ndo anahusika na uwizi wa kuku, wakamkamata Asa na kuondoka naye. Lakini ukweli ni kwamba Sam ndo anahusika na uwizi wa kuku, hivyo akachukuliwa kwa ajili ya kwenda kutandikwa sana na kupewa adhabu huko dogo janja Asa. Wakati huo Sam anaona kila kitu na hajali kitu chochote wala hakutaka kusema ukweli. Yani bado dogo janja Sam ana roho ngumu, licha ya kwamba anaona kuna mtu anateseka kwa sababu ya makosa yake, yeye hajali tu. Baadaye kidogo Asa alirudi hapa na kuja kuonana na Sam, akamuonesha alama za mijeredi mgongoni. Licha ya kwamba hizi si alama za kweli, ilikuwa ni michoro tu ya makeup inaonyesha ni uhalisia. Sam aliona akajua dogo janja amepigwa sana yani, lakini hakujali wala hakutaka kumuonea huruma licha ya kwamba alijua amepigwa kwa ajili yake. Muda si mrefu kuna bidada mmoja alipita upande huu hapa nyuma, anakwenda kwa jina la Rosie. Kipindi anashuka kwenye farasi hapa, nguo yake ilifunuka. Sam akaona nguo za ndani, lakini alipoiona ile nguo ya ndani alifurahi sana kuiona, lakini akaganda. Mbona kama nguo ya ndani niliyoiona ni kama nguo ya kisasa? Mtoto wa miaka ya nyuma kama hivi anavaeje nguo ya kisasa kiasi kile pale? Akakasirika sana Sam, ikabidi aende kuchunguza nini kinachoendelea hapa. Akaenda kumfuata yule bidada Rosie na kuanza kumwambia, nioneshe chupi yako, nioneshe chupi. Kisha akamwangusha chini, akianza kuforce kumuonesha chupi. Sasa wakati huo wanakijiji wengine wakahisi dogo anataka kumbaka huyu mtu, ikabidi waende kumfuata na kumtoa hapa. Rosie mwisho siku akapanda kwenye farasi yake na kuondoka. Wakati huo upande huo hapa pili, sehemu ambapo wao wana control mazingira haya, babake Sam yule trainer mwenyewe yuko mazingira hapa anaangalia nini kinachoendelea kwenye kile kijiji cha kutengeneza. Sasa trainer akawa anajiandaa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ili mradi Sam asigundue ukweli, ili mradi tu asifahamu kwamba kuna kibaya hapa, yote yanayoendelea hapa ni uhalisia. Kwa kuwa wote wanajua endapo Sam atagundua hii ni setup tu, hatobadilika tabia yake. Lakini ukweli ni kwamba babake na Sam mpaka muda huu hapa alikuwa amekata tamaa, anadai ya kwamba bora tu tumalize hili swala, kwa kuwa licha ya yote haya yanayofanyika Sam habadiliki, haoneshi kitu Chochote, yani bado ana tabia mbaya tu. Lakini muda si mrefu wakapokea ujumbe ya kwamba dogo janja Sam anamtafuta bidada Rose kwa ajili ya kwenda kumwomba msamaha. Wote wakashangaa, anamtafuta bidada kwa ajili ya kwenda kumwomba msamaha? Wakahisi ya kwamba huenda jitihada zao zote walizokuwa wanapambania huenda zimeanza kufanya kazi kwa sasa. Hivyo basi trainer ikabidi amuelekeze Rose asogee karibu na mazingira ambapo yuko Sam, ili mradi tu Sam amuone na wafanye kitu hapa. Sam alipomuona bidada Rose akamfuata na kumpa zawadi, kisha akamuomba msamaha, akamwambia kwamba sirudi tena kuonesha tabia mbaya kama ile ya kutaka kuangalia nguo zako za ndani. Bidada Rose akamsamehe Sam, akaondoka bila ya kuongea maneno mengi. Usiku wa leo unaambiwa ilikuwa ni sherehe hapa kijijini. Wanakijiji wote walikuwa na furahi, kila mtu alikuwa anaimba na kucheza. Sam pia alikuwepo hapa, alijiunga na wanavijiji wengine wanacheza na kufurahi. Muda si mrefu binti wa tajiri wa hichi kijiji hapa, Sofia, alikuja hapa na kujiunga mbele ya Sam, anaendelea kucheza pia. Kisha akamgeukia hapa Sam bidada Sofia akamwambia kwamba siji kuolewa na yule mtu mzee, mimi nahitaji niolewe na kijana mdogo mzuri anayeendana umri kama wangu. Sasa kama sitampata mtu wa kunioa anayeendana na mimi, bora nijue mimi mwenyewe. Kiuhalisia haya yote ni maelekezo kutoka kwa yule trainer. Amempa maelekezo mtu afanye yote haya ili mradi tu kumteka Sam, amteke Sam aanze kumpenda bidada Rose. Lakini ukweli ni kwamba Sam alikuwa mpendi Sofia, yeye anamwangalia Sofia tu, anamuona Rose alikuwa amekaa upande huo wa pili, akaenda kumfuata na kuachana na bidada Sophie. Alimfuata Rose na kuanza kupiga naye story. Bidada Rose akawa anajibu kila kitu. Muda si mrefu Asa kama amesogea upande huo wa pili, kisha akamwambia Sam ya kwamba oya Sam, we unaambiwa yule binti wa tajiri ameanguka kwenye kisima cha maji huko, anazama, anataka kujiua yeye mwenyewe. Kusikia yote hapa, Sam alikimbia na kwenda yale mazingira ya kisima, akafanikiwa kumuokoa bidada Sofia, kisha akambeba na kuchomoka naye mpaka nyumbani huko. Sasa kipindi wamemleta mpaka nyumbani, bidada akawa anamforce mwamba Sam amsogelee, yani washikane shikane, lakini ukweli ni kwamba Sam alikuwa hajampenda wala havutiwi na yeye hata kidogo. Akamwacha na kuondoka, kisha akaenda kuungana na bidada Rose. Alipofika kwa Rose huko akamwomba Rose, Rose basi tukae pamoja leo hii hapa. Unaambiwa Sam alikuwa amesikia story ya kwamba hapa kijijini mtu atakayekuwa pamoja na msichana usiku wa hii sherehe, basi huyo msichana ndo atakuwa msichana wake, yani atamuoa ama atakuwa mpenzi wake. Lakini ukweli ni kwamba Rose alikataa kata kata kuungana na Sam, hivyo Sam akabaki yeye mwenyewe, hivyo kakosa mrembo. Ukweli ni kwamba Rose anamkataa Sam kwa kuwa yule trainer alitoa maelekezo ya kwamba yeye anatakiwa kukaa mbali na Sam, yani Sam akimsogelea yamkimbie. Wakati huo hapo upande huo hapo wa pili, yule trainer pamoja na babake na Sam wanazidi kuangalia kila kitu kinachoendelea upande ule pale ambapo Sam anaendelea kujifunza. Yule trainer akaja kugundua kitu kimoja hapa, Sam hajavutiwa na Sophie hata kidogo, ila amempenda Rose. Siku inayofuata trainer alienda kumfuata bidada Rose na kumpa maelekezo yote ya kwamba inatakiwa wabadilishane majukumu hapa, yeye ndo amependwa na Sam, hivyo basi Sofia hajapendwa kabisa na Sam, hivyo tunatakiwa tubadilishe majukumu. Wewe kwa kuwa ulikuwa unatakiwa kumkimbia Sam, kwa sasa inatakiwa wewe umfate Sam, upendane na Sam, lakini Sofia anatakiwa ndo awe mbali na Sam. Rose alikubali, lakini ukweli ni kwamba boyfriend wake na Rose ambaye pia alikuwepo kwenye huu mchezo hapa alikataa kata kata, akadai ya kwamba bwana, mambo hayo yatakuweje? Lakini ukweli ni kwamba unaambiwa huyu dogo janja hapa boyfriend wake na bidada Sofia, yeye alikuwa anachukua nafasi ya kucheza kama mtoto wa tajiri, yule mmiliki wa hao wafanyakazi wote hapa kijijini. Rose akabidi amgeukie boyfriend wake tu na kumwambia kwamba hata hiyo haina shida, kwa kuwa ni maigizo tu, sitakuwa boyfriend wake wa kweli bwana, nafanya yote hayo ili mradi kumfanya Sam awe na tabia nzuri, wala sio kwamba namfanya yote hayo ili mradi tupendane kiukweli. Asubuhi kulipokucha, mambo mabaya yakaingia hapa kijijini. Tajiri unaambiwa aliamka asubuhi akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Unaambiwa mtoto wake alijibeba na kwenda mjini huko, alienda akapiga watu ajabu, kisha akarudi hapa kwenye sehemu yake hapa. Unaambiwa kwa sasa wamekuja wanajeshi, wamekuja kumkamata huyu mtoto wa huyu tajiri aliyekwenda mjini na kwenda kupiga watu, wamekuja kumpa adhabu. Sasa kwa sasa huyu mtoto wa tajiri kwa kuwa ndiye anayetakiwa kupewa adhabu, wakatakiwa kubadilisha mazingira, mtoto wa tajiri asipewe adhabu bwana. Tajiri ikabidi amuite Sam na kumpa maelekezo yote, akamwambia Sam, Sam wewe inatakiwa uchukue adhabu ya mtoto wangu, yani wewe ndo ujifanye ndo mtoto wa tajiri uliyeenda mjini na kupiga watu. Endapo utapewa hiyo adhabu, unaambiwa mimi nitakupa uhuru wako. Kusikia neno uhuru, Sam akakubali kufanya hayo yote, kuchukua adhabu ya mtoto wa tajiri ili mradi apewe uhuru. Ni adhabu tu ya muda mfupi, ni bora kuliko kuishi kama mbwa miaka yote. Hawa wanajeshi waliokuja hapa wakaanza kumtafuta huyo mtoto wa tajiri. Kusikia yote haya, Sam akajitambulisha, mimi ndo mtoto wa tajiri niliyopiga watu huko mjini. Wanajeshi wakamkamata dogo janja Sam, walimtandika sana mijeledi ya kutosha. Mara baada ya kumtandika, Sam akavaa nguo zake nzuri na kwenda kumfuata Jack na kwenda kumwambia kwamba Jack, inabidi sasa nipate uhuru wangu. Sasa Jack ndo mtoto wa tajiri mwenyewe. Alimcheka sana Sam, alimcheka kupita maelezo, kisha akampiga Sam akaanguka chini, kisha akaanza kumwambia kwamba wewe ni mpumbavu sana, yani huwezi kupata uhuru kiurahisi kama hivyo. Kisha akamtemea mate Sam, kisha akamwambia ondoka mazingira haya hapa. Sam hakusema neno lolote, akaondoka tu. Wakati huo huko kwenye hiki chumba cha control ambako wao wanaangalia mazingira ya Sam, babake na Sam pamoja na trainer waliamini huenda Sam angedai haki yake, angejitetea hapa, lakini ukweli ni kwamba Sam hakuongea neno lolote, akaondoka tu. Wakati huo upande huo hapa wa pili, Sam alikuwa anaendelea na kazi zake kwenye zile zizi la farasi, anaendelea kupoteza muda wake mwingi akiwa na bidada Rose. Pia unaambiwa Sam amempenda sana Rose, lakini Rose yeye ana upendo wa kweli kwa mshikaji Sam. Leo hii hapa Sam pia akaiona ile eagle iko pale juu inaendelea kupaa paa, akamwambia Rose, nimemwona huyu eagle karibia kila siku anazungukaga hapa kijijini. Kiuhalisia huyu sio eagle, ni drone. Drone ambayo inarekodi mazingira ya hichi kijiji, ina track nini kinachoendelea hapa, inamrekodi Sam. Rose akamgeukia mwamba Sam na kumwambia kwamba huyu eagle mimi nimemuona hapa kijijini miaka mingi sana toka nikiwa mtoto, anatulinda sisi wana kijiji na analinda kijiji kizima. Wakati huo upande huo hapa pili, mtoto wa tajiri bidada Sofia akiwa pamoja na kaka yake Jack walikuwa na hasira sana, wana hasira na maamuzi ambayo yametolewa na trainer. Trainer ametoa maamuzi ya ajabu sana, yani mimi ndo nilitakiwa kuwa main actor, mimi ndo nimbadilishe Sam kwa tabia yake, mimi ndo nitakuwa kuwa mchumba wa Sam, lakini kachukua kampa Rose. Alimind sana bidada Sofia. Wakati huo Jack yeye anachokasirika ni kwamba kipenzi chake halisia kabisa kwenye ulimwengu ambao sio wa maigizo amepewa kazi ya kuwa kipenzi cha Sam. Hamna bwana. Sasa kiuhalisia ni kwamba hao wawili licha ya kwamba kwenye maigizo walikuwa wanacheza nafasi kama kaka na mdogo wake, wakaanza kuwa karibu na kuanza kuwa na mahusiano. Leo hii hapa waliingia kwenye mazingira haya hapa wakaanza mahusiano yao yani. Wakati huo Sam na Rose walikuwa wanapita mazingira haya hapa, sehemu ambapo wanafugia zile farasi, wakasikia kama kuna kelele zinaendelea. Walipoingia hapa ndani kuangalia, wakagundua ya kwamba Jack na Sofia walikuwa wako pamoja, wamepandana juu. Sasa kiuhalisia Jack ni boyfriend wa Rose kabisa kama nilivyowaambia hapo mwanzo, lakini Rose kumuona boyfriend wake Jack yuko kwenye mahusiano na anachapana show na bidada huyu mwingine, alikasirika kupita maelezo, akaondoka kwa hasira sana hapa. Sam alimfuata Rose. Sasa trainer upande huu hapa pili akagundua kuna kitu hakipo sawa. Jack anatakiwa kuwa kakake na bidada Sofia, na Sofia anatakiwa kuwa mdogo ama dada yake na mwamba Jack. Sasa hawawezi kuwa na mahusiano kwenye ulimwengu halisia, licha ya kwamba haya ni maigizo tu. Hivyo kugundua yote haya remind sana yani trainer, ikabidi tu amind sana Sofia, amwambie mkifanya yote haya mtasababisha Sam agundue kwamba haya yote ni maigizo bwana. Sasa inaonyesha hawa watu wataenda kuharibu mpango wa huyu trainer. Mwisho wa siku akawafukuza kazi wawili wote hawa. Hivyo kijijini kwa sasa hakutakuwa na kijana wa tajiri wa kijiji wala hakutakuwa na binti wa tajiri wa kijiji. Upande huo wa pili, Sam pamoja na Rose walikuwa wamemind sana, unaambiwa. Rose yeye alikuwa amemind kuzidi wote yani, kwa kuwa amemuona boyfriend wake akiwa na binti mwingine. Sasa Sam akawa anamtengenezea mazingira huyu binti azidi kumpenda. Leo hii hapa alimwandalia dina, akawa anamfurahisha tu na kumuonesha upendo. Leo hii hapa Rose alifurahia sana hivi vitu vinavyoendelea, wakawa wanapiga story. Sam ikabidi amwambie Rose namna gani yule kijana wa tajiri Jack alimsaliti kwenye vitu walivyokubaliana. Aliniahidi ya kwamba nikichukua adhabu yake hatakubali kunipa uhuru wangu, lakini hakufanya hivyo. Wanajeshi walinitandika, muda wa kunipa haki yangu na kunipa uhuru alikataa kata kata, alinipiga pia, akanitemea mate usoni mwangu. Sam akadai ya kwamba sikutaka kufanya kitu chochote kwa kuwa niligundua tu muda ule mimi mwenyewe nimewahi kufanya hivyo hapo zamani. Nimetemea watu mate, nimewadharau sana watu, nimejionesha ukubwa wangu mbele ya watu. Hivyo basi kwa kuwa mimi nimewahi kuwa kama vile, najua tu mtu ambaye anaamini yeye ni tajiri anaweza kuwa kama vile, atakuwa katili, hatojali mtu yoyote, hajali kitu chochote, anatemea watu, anatukana, anafanya vitu vya ajabu ajabu. Kusikia stori zote hizi hapa Rose akajua tu Sam ameanza kubadilika kwa sasa na ameanza kumpenda kiuhalisia, yani si maigizo kwa sasa. Kwa mara ya kwanza bidada Rose alimchapa box mwamba Sam. Wakati huo kwenye control room, babake na Sam pamoja na trainer waliona yote haya, walifurahia sana. Kwa sasa wameanza kujua tu Sam ameanza kubadilika. Sasa upande huo hapa sasa wa uhalisia kabisa, dunia inakoendelea kiuhalisia, yule bidada aliyefukuzwa kule Sofia alikuwa anafanya interview huku nje. Unaambiwa alipofika huku nje akatoa uhalisia, akadai ya kwamba kijana wa tajiri wa Kilasia Sam ametekwa huko. Yule tajiri amemteka mtoto wake akamuingiza kama magereza, anamtesa ajabu. Yani ametoa siri nzima kinachoendelea kule. Hivyo mji mzima ukaanza kujua nini kinachoendelea. Taarifa zikawa zinazagaa hapo mjini. Sofia alieleza haya yote, alisambaza yote haya kwa kuwa alikuwa amefukuzwa kazi. Kusikia yote haya, polisi wakaanza kufuatilia hii taarifa, wakiamini mtoto wa yule tajiri ametekwa na babake. Walifuatilia sana uhalisia wote na wakajua wapi ambapo wao wapo. Sasa babake na Sam ikabidi amfuate trainer na kumwambia kwamba kila kitu kinabidi kiache sasa, simamisha kila kitu hapa kwa kuwa polisi watakuja hapa na kutukamata. Trainer akamwambia babake na Sam ya kwamba inabidi tuigize jambo la mwisho basi, ilimradi tu hii jambo la mwisho litambadilisha Sam mazima yani. Sasa trainer akadai ya kwamba asubuhi kutapokucha kuna watu wanaitwa Mongol. Hawa ni Watu ambao wanafanya uhalifu, yani wahalifu wa vijijini huko, watavamia hichi kijiji. Watapovamia hichi kijiji watafanya vitu vya ajabu. Sasa huko kijijini ukweli ni kwamba Sam alikuja hapa akiwa amekaa na bidada Rose, wanaendelea kufurahia tu, hataki kabisa mtu aje kumtenganisha yeye na kipenzi chake, anampenda kweli yani. Rose alijua ya kwamba leo itakuwa ni mara ya mwisho wao kuigiza na muda si mrefu atakuja kutenganishwa hapo na hawatakuja kukutana daima, kwa kuwa leo ndo act yao ya mwisho. Alimuonea huruma Sam kwa kuwa anampenda kweli. Muda si mrefu kipindi anaendelea hapa kupiga piga stori za mapenzi, hasa akatokea upande wa hapa pili, akadai ya kwamba Mangozi wamekuja, wamevamia kijiji kwa sasa, wameteka kila mtu, inabidi turudi, kama hatutarudi kijiji kizima kitachomwa moto. Rose pamoja na Asa wakachomoka na kwenda kule kijijini. Sam yeye alikuwa anaogopa, akagoma kabisa kurudi kijijini, akiamini kwamba kuna watu wamevamia kijiji, huenda watampiga hata yeye. Baada ya kumuona Rose ameenda, kwa kuwa anampenda, ikabidi amfuate tu. Alipofika hapo akakuta hao Mangoes kweli wamekamata wana kijiji wote yani. Sasa muda huu hapa kuna baba mmoja alikuwa ameona Mangoes wamemkamata binti yake. Hao wahuni kutoka Mangoes wakawa wanamwambia huyu father ya kwamba kama anaweza kupigana na mmoja kati ya mwanajeshi wao basi watamachia binti yao, kama atashindwa basi huyo binti yake atakamatwa kama mtumwa, atachukuliwa na kuondoka hapo kijijini. Hivyo basi wakaingia kwenye mapambano. Kiuhalisia haya sio mapambano ya kweli, haya ni stanti tu ambazo zimetengenezwa. Wakapambana sana we. Mara baada ya muda mrefu hapa unaambiwa huyo mwamba alishinda na binti akawa ameachiwa. Muda si mrefu hawa wanajeshi wakamkamata Rose na kudai ya kwamba tutamchukua huyo hapa Rose. Kuna mtu yeyote anataka kupambana ili mradi Rose aachiwe? Rose alipiga kelele huku akidai ya kwamba Samu, Samu niokoe. Samu akageuka upande hapa na kutaka kuondoka tu. Kuona yote haya, trainer alikasirika sana. Hata babake na Sam pia alimind kitu. Akaona tu miezi yote hiyo walikuwa wanapambana kumbadilisha Sam, Sam hajabadilika hata kidogo. Unaambiwa Sam ana roho mbaya ile ile, hawezi kukubali kumsaidia mtu yeyote. Babake na Sam akamfuata trainer na kumwambia kila kitu kimeshafeli mzee, hakuna kitu kipya, mtoto wangu hawezi kuwa na tabia nzuri. Sasa Sam alipokimbia mpaka kufika mbali kidogo, akagundua upande ule pale wa juu kulikuwa kuna yule eagle aliyemuona mara ya mwisho. Ni yule yule eagle ambaye Rose alimwambia kwamba huwa analinda kijiji. Kahisi ya kwamba hata huyu eagle kuonekana juu yake huenda anamwambia aende kuokoa kijiji chake. Sam akaenda kuchukua farasi, akabeba fimbo, kisha akaenda kumkimbilia mtu mango, akaenda kumuokoa bidada Rose, akambeba Rose na kukimbia hapo. Kipindi anaondoka tu Sam na farasi, polisi wakaingia mazingira, lakini hawakumkuta Sam akiwepo hapa. Wakaambiwa ya kwamba haya mazingira si tuko tunashoot movie tu, wala hatujamteka mtu yoyote. Sasa kwa kuwa kushuti filamu sio kosa la jinai, polisi ikabidi waondoke tu. Wakati huo Sam na Rose walikuwa wameendesha farasi yao na kukimbia nje mpaka huku upande huu hapa msitu. Cha ajabu ni kwamba akaenda kukuta kuna sehemu ya kujazia mafuta ya magari. Sam alishangaa sana yani. Sasa kipindi kabla hajauliza kitu chochote na kushangaa ulimwengu wa kisasa mara baada ya kumaliza msitu, kuna mtu alimchapa upande wa hapa pili na kumzimisha Sam. Sam alipokuja kuamka akajikuta yuko mbele ya gari yake, Ferrari yake kabisa. Anajiuliza kile alichokuwa anakiona ni ndoto au ni nini? Alikuwa yuko miaka ya nyuma kweli? Ni uhalisia? Alijiuliza sana yani. Kisha akaondoka tu. Wakati huo babake na Sam alimwambia Sam ya kwamba Sam, ulikuwa yupo kwenye koma, yani ulizima karibia miezi mitatu, ulikuwa hujielewi kabisa mara baada ya kupata ajali ya gari. Sam amerudi katika maisha yake ya sasa, amebadilika kiuhalisia, yani ana tabia nzuri ajabu. Maisha yake ya kifahari wala haimfanyi awe mtu mwenye tabia mbaya, anaenjoy vitu kama kawaida tu, anaendelea kuwa yeye mwenyewe. Muda wote anamfikiria yule bidada Rose. Alienda kumfuata yule polisi ambaye mara ya mwisho alimtukanaga na kumtupia pesa, alimtesa sana na kumuumiza alipokuwa ameng'ang'ania gari yake kwa mbele. Akaenda kumuomba msamaha vizuri sana, kisha akampa gari yake ile Ferrari, akamwambia chukue gari yangu, mimi acha niendelee kuishi maisha yangu. Siku moja bwana Sam alijibeba na kwenda zake club. Huku club alimuona Jack pamoja na Sofia. Alijaribu kwenda kuongea na Jack na Sofia, lakini ukweli ni kwamba wakawa wanajifanya wamfahamu. Yote ni kwa kuwa mikataba yao ilikuwa inawakataza kata kata kuongea ukweli kuhusiana na mambo yote yaliyokuwa yanaendelea kule kwenye maigizo. Jack na Sofia walimwangalia sana Sam, alikuwa anamuulizia Rose, wakamwonea huruma sana yani. Basi mwisho siku ikabidi wamchukue na kwenda kumwacha kwenye nyumba moja hapa. Sasa Sam alipoingia kwenye hii hapa nyumba akamkuta bidada Rose. Rose alifurahi sana kumuona Sam. Oh, Sam alifurahi pia kwa kuwa Rose alimtambua. Rose akamjibu ya kwamba nimekumisi sana yani. Wote wakakumbatiana kwa pamoja. Sam akamchukua bidada Rose na kwenda kumpeleka kumuona babake, ili mradi akamtambulishe. Sasa babake na Sam kumuona Rose hapa aliona aibu sana, akijua tu huenda Sam ameshagundua ukweli wote. Lakini Sam akamwambia babake ya kwamba nimemwambia Sam yote. Sam ikabidi amuombe msamaha babake na kumwambia kwamba nimejua yote nilikuwa nimeyafanya na nimejua kwa nini ulifanya vile babangu.
Unahitaji mimi nibadilike. Alimshukuru sana babake kwa kumfundisha maisha na kumfundisha uhalisia na nini maana ya maisha na maana ya ubinadamu. Asante sana baba kwa kunisaidia kupata upendo wa kweli. Baadaye tunamuona Sam akiwa kwenye kile kijiji ambacho alikuwepo miaka ile pale akipita na fundisho tabia nzuri. Kwa sasa Sam yeye ndo anaendesha ule mchakato wa kufundisha vijana tabia nzuri. Hivyo vijana wenye tabia mbaya anawaleta kwenye hichi kijiji na kuwanyosha vizuri sana yani. Hivi ni kama vile ambavyo yeye alifanyiwa. Na huu ndo unakuwa mwisho wa uwapa mzigo uliokuwa unakwenda kwa jina la Son of a Rich, mtoto wa tajiri. Mimi ni PYUGA MC Man, himself man from the city chata ya mji. Na imani ulisimama na mimi mwanzo mpaka hapa panapoitwa mwisho. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Bonge Story.